Kupima virusi vya ukimwi na kujitolea damu kwa hiari. Na kwenye anga za kimataifa, tuanze na mbio za magari za Formula 1 maarufu kama mbio za langalanga, ambapo dereva kampuni ya Mercedes Lewis Hamilton amefanikiwa kushinda michuano ya Singapore Grand Prix mbele ya mpinzani wake mkubwa Sebastian Vettel kutoka kampuni ya Ferrari. Hamilton ameshinda kwa alama 28 na kuipa ahueni kampuni yake ya Mercedes ambayo kabla ya michuano hii ya Singapore ilikuwa ikimhofia dereva nyota wa kampuni ya Ferrari Sebastian Vettel ambaye alitarajiwa kushinda, lakini kwa kuteleza kwake kukamfanya Hamilton kuibuka kinara. Hamilton ambaye alianza mzunguko wa tano kwa kusuasua aliongoza baada ya Vettel kugongana na dereva mwenzake wa kampuni ya Ferrari Kimi Raikkonen, na anasema ilikuwa ni mbio za aina yake na kwamba michuano mwaka huu ina upinzani mkali tofauti na miaka mingine. Kwa ushindi huo, Hamilton kutoka kampuni ya Mercedes anaendelea kuongoza katika msimamo wa mbio za langalanga kwa mwaka huu akishika nafasi ya kwanza baada ya kujikusanyia jumla ya alama 263 baada ya kushinda mashindano sita, akifuatiwa na mpinzani wake Sebastian Vettel kutoka kampuni ya Ferrari aliyopo katika nafasi ya pili na alama 235 baada ya kushinda mashindano manne, na nafasi ya tatu inashikiliwa na Valtteri Bottas wa kampuni ya Mercedes mwenye alama 212 akiwa ameshinda mashindano mawili pekee.
It is victory number 60. Hamilton wins in Singapore and is 28 points clear at the top of the championship. Ferrari's pain, Hamilton's gain. He wins under the lights. Daniel Ricciardo comes home from fourth consecutive podium.